Ni Celestine Ecua jezi nambari 11 mgongoni ndio anafungua pia akaunti yake ya mabao ndani ya kikosi cha wananchi Yanga Sports Club. Ni moja kwa moja kutoka Estadio de Benjamin William Mkapa, ikiwa ni siku ya furahi day ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025. Ni mechi ya kirafiki katika tamasha la siku ya Mwananchi Day ambalo linafanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo ni Young Africans wameweza kuwakaribisha timu ya Bandari ambao ndio wameweza kualika kuja kucheza nao katika tamasha hili la Mwananchi Day, ambapo pia wametoka kutambulisha wachezaji wapya ambao wanakwenda kuitumikia kikosi cha Young Africans katika msimu wa mwaka 2025, msimu wa mwaka 2026. Lakini mchezaji wa kwanza ambaye pia ni mpya ndani ya kikosi cha Young Africans ni Celestine Ecua akipokea pasi kutoka kwa Farid Mussa Maliki, akaweza kupiga ule mpira na ukaweza kuingia katika zone box ya Bandari, na Celestine Ecua hakutumia nguvu, akaweza kuruka free head hapo, huku mlinda mlango wa Bandari alikuwa hana la kufanya na mpira ule, akaweza kusukumiza kwa bichwa lake lile na kuweza kuelekea Young Africans. Dakika za mapema, dakika 45 za kipindi cha kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa, tayari ni kijani na njano, ni full house, mashabiki furaha imeanza kuonekana kuelekea msimu mjao mwaka 2025-26, kiwango bora cha wachezaji, lakini pia performance nzuri ya dakika chache tu, dakika 45 za kipindi cha kwanza, goli ambalo limefungwa na Celestine Ecua ambaye ndio ameweza kuiongoza Young Africans ama kuifungia Young Africans goli hili la kwanza katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari. Dakika 15 ndio mapema kabisa, dakika ya tatu Celestine Ecua ameweza kuifungia Young Africans goli hilo la kwanza, na mpaka hivi sasa dakika ya 15, dakika 45 za kipindi cha kwanza ni Celestine Ecua mapema dakika ya tatu anaweka chuma ya kwanza kwa free head up, ikianzia kutoka kwa Faridi Musa Maliki na akaweza kumimina yale majalo ama wenyewe wanaita maji, na mpira ule ukaingia kwenye zone box ya Bandari FC, huku Celestine Ecua akiwa amekaa katika eneo sahihi na kuweza kuruka free head up, na mlinda mlango alikuwa hana la kufanya. Lakini pia katika kikosi ambacho Young Africans wameanza nacho leo ni kimekuwa na mabadiliko machache kwa sababu wachezaji wapya pia wengine watacheza, lakini ni kwa dakika chache chache. Lakini mlinda mlango nambari 1 ameanza Djigui Diarra, lakini pia iko Israel Patrick Mwenda, Faridi Musa akianza pia na yeye, Bakari Nondo Mwamnyeto akianza, Frank Assinki beki mpya badala wa Yao Kouassi Pene akianza kitoka Singida Black Stars, Azizi Andambwile pia akianza, Max pia Nzengeli Alex Kouma pia naye akianza katika mchezo huo, lakini pia Prince Mpumelelo Dube pia akianza na Shekhani pamoja na Celestine kwa. Lakini kwa upande wa substitution ipo Abu Talib Msheri, Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job, Ninjo Shomari Husseini, Baka Boka, lakini pia yupo Casimiro, yuko Conte, Duke Abuya, Mudathir Haya, Mohamed Doumbia, Sure Boy, Dennis Nkane, Offen Chikola pamoja na Edmond John pamoja na Andy Boyeli. Hichi ni kikosi kwa upande wa substitution. Penye moja ni Young Africans, penye sifuri ni Bandari FC kutoka kule Kenya. Je, mechi hii itamalizikaje? Mechi ya kirafiki katika tamasha la Mwananchi Day la mwaka 2025. Endelea kubaki hapa ndani ya NiyakoTV uweze kupata update zote kuhusiana na matokeo ya mchezo huu wa kirafiki ni Yanga dhidi ya Bandari FC katika tamasha la Mwananchi Day ambalo mechi imekwisha kuanza sasa hivi dakika 45 za kipindi cha kwanza, na Yanga ndiye anaongoza kwa goli moja, goli pekee likifungwa na Celestine Ecua, bonge moja la goli, bonge moja la free head up, bonge moja la creativity goli, na Young Africans wako mbele kwa goli moja dhidi ya Bandari ambao mpaka hivi sasa hawajapata kitu ikiwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mechi hii ya kirafiki katika tamasha la Mwananchi Day. Mimi naitwa Official Moto Msemaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja la Official Moto Msemaji, lakini pia usiache kusubscribe our channel, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, lakini pia vile vile tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la NiyakoTV.